Ez du alperrik jantzi azken 4 urteetan erreskatan Euskadiko txapela. Bere garaipenek baino sona handiagoa izan du ordea iragan abenduan Burlatako krosean Abel Mutairekin izan zuen jarrerak.
Jendeak oihu egiten zion aurrera jarrai zezan, baina berak ez zuen ulertzen.
Seguiría para adelante, pero claro, él no sabía.
Nik atzetik iritsi eta bultza egin nion helmugara arte.
Y le lleva hasta meta empujando.
No tuve.
Yeah. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na leo mazee tuko hapa hivi mtaa. Tumechange mandhari, tuko Nakuru tena. Na napenda hii place, inakuanga tu open field. Hakuna mambo mingi, unaweza kuja hapo ubangaize. Clear your thoughts, na hiyo ndio tunafanya leo mazee. So as always, hope mmesubscribe Positivity Stories pale YouTube. Tuko hapa ku share hope, share inspiration, share motivation na kuambia tomorrow will be a better day. Kama leo si siku poa, kesho itakuwa better. So you better keep pushing and hustling and believing that tomorrow will be a better day. Ama vipi? Haya. Leo tuko hapa tunataka kubonga juu ya another positivity story because we have another positivity moment. Na leo mazee ni simple sana. It's very inspiring, something that nimeiona all over the net. I think I'm sure you've heard about it. And I just want to say it because ni very, very inspiring. Na leo tunabonga juu ya push others to succeed. Push others to succeed. Si wote tunataka kusucceed, si wote tunataka kuwa number one, si wote tunataka kushinda. Lakini kuna time zingine pia ni poa kupush watu wengine wenye maybe wako ahead of us, wanataka tu hiyo push, wanataka tu hiyo motivation. Maybe wamefika hapo finishing line wamechoka, wanataka tu kusapotiwa wafike, ama wamefika tu hapo na wame give up. Wewe si ujaribu kupush msee mwingine asucceed. Isikuwe tu ni wewe unajifikiria na ni wewe tu unataka kusucceed. Try push someone else to succeed. Juu pia wewe utakuwa umesucceed in the end. So leo ni kuambia tu push others to succeed because it will always be a success for you. When you push someone else mwenye anani tu hiyo push, hiyo motivation, hiyo last mile, hiyo tu msee kumwambia fika, na wewe ufanye hivyo pia utasikia poa. Tusikuwe selfish, tusijifikirie tu. Pia saa ingine tusaidie wengine, and trust me, kutakuwa na mazuri at the end of the day. Ama vipi? Yeah. So I hope unajipush na unapush wengine pia wa succeed, because that's the only way tutafanya society ikuwe better na si wote tuta move forward in a more positive space. Ama vipi? Yeah. Haya. So story ya leo ni ya boy fulani Mkenya aitwa Abel Mutai. Yeye ni athlete. So a few years ago 2012 alikuwa ameenda race fulani na alikuwa, unajua, yeye ndo alikuwa favorite. Na akakapiga race ikaanza, akakapiga, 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 akaenda, amemaliza. I think ilikuwa 42 kilometer, I think ilikuwa 21 mile. Alikuwa anapiga tu. So kukapiga, sasa ndo ile finishing line pale. Yeye anaenda. Lakini sasa unajua huko hivyo ng'ambo, ma signs ni mob na zimeandikwa in foreign languages. So yeye anasoma, hako sure, lakini anakapiga. So akafika, akaona hii sign na kaka kusema umemaliza. So yeye akamaliza, akaanza kutrot ile amemaliza, anajua amemaliza race, anaanza kuangalia time amekimbia. So kulikuwa na mse mwingine nyuma yake alikuwa anaitwa Ivan. Nimesahau jina yake ya pili. Alikuwa anaitwa Ivan. So Ivan anakam, na mse alikuwa amemwachia far. So anakam anaona anamfikia, anashindwa. Kwani mse ni aje ame slow down na hajamaliza race? Akakuja akamwambia, "Buda, ni nini una slow down? Tukimbie final lap, race inaishia pale bana. Finishing line ndio ile, twende twende." Lakini kitu funny ni Ivan hakujaribu kumpita. Ivan alimwambia twende, Na akabaki nyuma yake akimpush, akimwambia twende. So anakimbia nyuma yake akimwambia twende, twende tumalize race wewe. Twende tumalize race. Si ati mi niende juu nitapata mamilioni kadhaa zi. Akamwambia wewe enda umalize, mimi nitakuja namba 2 tu kama kawa, juu hivyo ndo imepangwa. Na mazee akasaidia Abel, Abel akaenda akashinda hii race. Na akashinda mamilioni zake nini nini. Then Ivan akaulizwa later, Ivan ni aje wewe? Ulikuwa na chance ya kupita huyu msee na uende ushinde hii race. Nini mbaya na wewe? Sema mazee haingekuwa fair. Huyu msee alikuwa ako mbele, alikuwa way ahead. Mimi alikuwa najua ashashinda race. Sasa kumfika pale ati nimpite tu juu amechanganyikiwa na Masai na itakuwa fair. Mimi niliona wacha ashinde, Sababu race ilikuwa yake. Na mimi personally penye venye nimelelewa niliambiwa nisiwahi ibia mtu kitu yake. Hii race ilikuwa ya boy, wacha ashinde mazee. Imagine. Na Abel akashinda hiyo race. If Ivan angekuwa selfish angempita na aende ashinde, lakini akasema zi, msee alikuwa ameniachia far, wacha nimwachie ashinde. In his heart alikuwa victorious. In the eyes of the world he was victorious. In the sports world he was victorious. Na akaonyesha fair play in sports maze. And for me it's a lesson in life. Tukuwe fair kwa life. Ndio si wote tunataka kushinda, lakini hakuna haja uchimbie umsee umake sure ameanguka ndo wewe ushinde. Haujisaidii. Because in the eyes of everyone wewe unakaa tu msee mbaya. Wewe unakaa msee selfish, unakaa msee mean. Na hata ukishinda leo, hiyo victory haitakupropel to the next, juu utakuwa ushaharibu. So leo tu nikuambia, let's propel others to victory because it's also a victory for us. Let's propel others to victory because pia hiyo ni victory to the society. And it teaches the young ones. It teaches the young ones and it makes the society better. That someone learning from this atakuwa a better person going forward. That pia yeye atapropel wengine kushinda. Juu pia kuna mtu atampropel kushinda. Trust me, we all need each other. Venye Abel alineed Ivan, we propel each other. Unaona story ya Ivan iko all over the world because he did a good deed. So pia we do a good deed for others, not for anything ati ndio ijulikane ama nini. Just do good for others juu pia we itaku uplift, ita uplift spirit yako. Na mi trust me, mi na believe in every good turn deserves another. Pia we turn yako itakam poa. Ya Ivan niko sure ilikam pia. So mi nawaambia tu, let's push others to succeed because we all succeed at the end of the day. Ama vipi? Yeah, leo ndo hiyo maze, simple and to the point. I hope your message imefika home. I hope tuta push others to succeed. Big up to Ivan na big up to Abel pia juu ya hii story. Na tuzidi kuzidi kuinuana. Hiyo ndo message ya leo. I hope ime hit home. I hope itasaidia mtu mahali, ita inspire mtu mahali. Tupatane on the next one. Na kama una story ya kushare, please share. Pages zetu ndo hizo hapo, subscribe. Bonga na sisi na tutashukuru sana sana sana. God bless. Mkuwe na siku poa. Positivity always. Peace.